Sasa kama Chama cha Mapinduzi tunaitaka jeshi la polisi na wenye mamlaka juu ya shughuli za usafirishaji katika mkoa wetu kuangalia utu katika masuala yote wanayofanya, kwa sababu shughuli inayofanywa na bodaboda ni shughuli halali kwa mujibu wa sheria, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mchango wa maafisa usafirishaji katika nchi hii kwa ajili ya kukuza uchumi, lakini pia ni ajira ambayo inawasaidia kuweza kumudu maisha na kugharamia shughuli mbalimbali binafsi, lakini pia za kitaifa. Sasa kama kuna makosa au changamoto ambazo wao wanazo kama waendesha bodaboda, basi jeshi la polisi lizingatie utaratibu wake wa kila siku wa ufanyaji kazi ili kukabiliana na changamoto hizo, kuliko operation zinazoendeshwa ambapo bodaboda wanadai wanapigwa, lakini pia wanatozwa fedha kinyume cha utaratibu na wakati mwingine hawapati risiti. Hili jambo halikubaliki kwa sababu linaipaka matope serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi wake wote wanaitegemea. Na sasa mwamko ni mkubwa sana, wananchi wanakubali kazi ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan katika maendeleo yote katika sekta mbalimbali. Na hawa ni moja ya watu muhimu sana kwenye uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo jeshi la polisi liangalie namna nyingine ya kushughulika na makosa ya waendesha pikipiki katika mkoa wetu, badala ya kusababisha waone ni kero na waone shughuli hiyo haifai. Wakiingia kwenye shughuli nyingine ambayo sio hiyo, bila shaka hali inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo tunaomba sana nguvu nyingi zisitumike, badala yake busara na ueledi utumike katika kutatua changamoto hizi. Nimewasikia askari polisi hususan RPC akieleza kwamba baadhi ya bodaboda sio raia wa Tanzania. Sasa ni vyema akaenda mbali zaidi, kwa sababu nchi yetu imeruhusu raia kutoka nchi jirani kuwa na vibali na kufanya kazi kwa halali. Sasa angetuambia pengine amekamata wangapi ambao wana changamoto hiyo, kuliko kutuambia maneno ya jumla jumla ambayo kwa kweli hayapendezi na yanaharibu siasa ya mkoa wetu ambayo imekaa vizuri, na hasa katika mwaka huu wa 2025 ambapo tunakwenda kutafuta viongozi wetu wa kitaifa, wa kata na wabunge.
Haya, sikilizeni. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, Anodi, thank you. Ngojeni sasa, hamtaki mimi niseme, nisikilizeni mimi, nisikilizeni sasa. Wale wenye viti wangu wa zile ofisi, mbona mnafanya vurugu? Mbona msimamii fujo eh? Wamewashinda watu wenu mpaka mimi nitume watu wangu bwana. Hii mmeshindwana.